Mwanadamu, Mungu anasema anateswa na dhambi.
A human being, God says, is afflicted by sin.
Na unapokubali kukumbuka siku za ubaya wako na kuungama na kutengeneza, hapo ndipo unafaulu na unapona.
And whenever you accept to remember the days of your evil ways, confessing and amending them, that's when you succeed and be healed.
Biblia inasema, kwa nini niogope siku za ubaya wangu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
The Bible says, why should I fear the days of my evil? Iniquity compassing around my feet.
Mwanadamu anateseka na dhambi, anateseka na yale aliyoyafanya, lakini utakuta neno ambalo linatesa mtu, injili inahubiriwa, anapewa ufahamu na analielewa.
A human being is suffering because of sin. He's suffering because of what he did. But you'll find the word afflicting somebody, the gospel is minister is given the understanding, and he understands it.
Mimi ndimi niliyeteseka na neno ndilo hili, au dhambi ndiyo hii, au laana ndiyo hii.
I'm the one suffering, and this is the matter around me. Or maybe this is the matter here. Or this is a curse with me.
Lakini utakuta Mkristo bado anaendelea kuvumilia mateso na dhambi ameionyeshwa au dhambi ameikumbushwa, maana anaona aibu, yeye anaogopa, yeye anatishika kunena.
But you'll find a Christian, he'll continue the same, and he has been shown the sin. He has been reminded the sin because he's feeling ashamed. He fears. He's scared to speak out.
Ndiyo Biblia inauliza, kwa nini niogope siku za ubaya wangu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
That's what the Bible is asking. Why should I fear the days of my evil, iniquity compassing around my feet?
Unaogopa kunena ile dhambi inayokutesa.
You fear speaking, the sin afflicting you.
Mimi nikaja hapa nikasikia mtumishi wa Mungu akihubiri kuhusu kaswende.
I came right here. I listened to the man of God preaching right here about syphilis.
Amen.
Amen.
Nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikamsikiliza.
I really listened to him and listened to him and listened to him.
Anasema kaswende inaletwa na uzinifu.
He says, syphilis is brought by fornication.
Mimi nikijiangalia nasema mimi si mzinifu.
When I look myself, I say I'm not adulterous.
Nasema sikuwa na njia nyingi nyingi.
I say I didn't have crooked ways.
Nasema mimi nilikuwa mtulivu.
I say I was settled.
Amen.
Amen.
Lakini kumbe kuna kitu ambacho nilikifanya ambacho mbele za Mungu ni uzinifu.
But yet, there's something that I did that before God is fornication.
Amen. Na mimi huku nasema mimi si mzinifu.
Amen. But I was saying to myself, I'm not adulterous.
Hata zinaa sizijui, zinaa sijielewi.
In fact, I don't know what it means to be. I don't even understand what adultery is.
Basi Mungu akanisaidia na nikawa wakati wa mtumishi wa Mungu mjumbe, nilimsikia akishuhudia akisema, mimi nilipookoka imani hii nilimwambia shetani, lolote lililongoza kutenda mimi nitalisema au nitakusema.
So God helped me. And I was, during the man of God, Mjumbe, I heard him testifying and saying, when I was serving this faith, I told the devil, anything you guided me to do, I'll speak it out, or I'll accuse you.
Na mimi nami nikaweka moyoni mwangu hivyo, lolote shetani ambalo uliniongoza kulifanya nikawa kinyume cha Mungu, nikamchukiza Mungu, lolote lile atakalo ni Mungu atakalonikumbusha na uliniongoza kulifanya, mimi nami nitalisema.
But in my heart, I kept that way. Anything the devil guided me to commit, contrary to God, and abominated God, anything God will remind me that you committed me, I'll also speak it out.
Amen.
Amen.
Basi wapendwa, nikamsikiliza missionary.
So, brethren, I listened to the man of God.
Nikamsikiliza missionary.
I really listened to missionary.
Anasema kaswende imeletwa na uzinifu.
He was saying syphilis is brought by adultery.
Na mimi nami nasema sikufanya uzinifu.
And I was telling myself, I've never committed adultery.
Jumatano moja akaja
One Wednesday came,
akasema nitashuhudia vizuizi vya kupona.
and he said, I'll testify the hindrance to healing.
Akaanza kusema kaswende yaletwa na uzinifu, mpaka ukubali uzinifu wako mwenyewe, ujieleze, haya, hii kaswende ulionayo uliipataje?
He started saying, syphilis is brought by adultery. It's until you accept your own adultery, you tell yourself the syphilis you have, how did you acquire it?
Mimi nachukulia kirahisi.
I took it easily.
Lakini siku hiyo kasema kaswende inaletwa na uzinifu.
But that day, I said the syphilis is brought by adultery.
Akataja vizuizi vingi kwa magonjwa mengi mengi.
He mentioned so many hindrances.
Mimi nikatulia pale kwangu, nikajiuliza, sasa mimi nitaepuka
I was tested right there. I asked myself, so how will I escape this?
neno hili hata lini?
This was till when fire me, and I'm suffering here.
Na mimi nateseka, maana nilitangulia kwenda kwa missionary, nikamweleza hali nilizonazo, akaniambia hii ni kaswende, na kaswende yaletwa na uzinifu.
Because I went first to missionary. I told him the conditions I had. He told me this is syphilis. And syphilis is brought by adultery.
Mimi sikukubali, nilikataa, nilijifanya mwema, nilijifanya wa ajabu.
I didn't accept. I rejected all that. I pretended to be good. I pretended to be wonderful.
Na huyu Yesu naye hakuja kwa wema, alikuja kwa wenye dhambi.
And Jesus didn't come to those who are good. He came to the sinners.
Nikaendelea kuteseka.
I continued suffering.
Amen.
Amen.
Nikaendelea kuhangaika.
I continued wondering.
Sasa hiyo Jumatano nikasema, mimi Mungu kuanzia saa hii mimi ni mzinifu.
So that Wednesday, I said, God, from today, I'm adulterous.
Kuanzia dakika hii mimi Mungu nimekubali kweli mimi nina kaswende kwa ajili ya uzinifu.
From this moment, God have accepted truly I have syphilis because of adultery.
Nikakubali hivi, nikakubali, nikarudia mara tatu.
I accepted that way. I repeated 3 times.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary ni mwema.
God of missionary is good.
Akaendelea kufundisha.
He continued teaching.
Nikaona nafunguliwa picha
I saw a picture revealed unto me like a television.
kama TV. Nikaulizwa ile ni nani?
I was asked, who is this here?
Nikajibu maana nimemjua.
I answered because I knew.
Nikasema ni mimi.
I said, it's me on there.
Unafanya nini?
What are you doing there?
Ninasema natunda matawi nitengeneze matiti.
I said, I'm plucking the leaves. I fake my breast.
Nikawa kweli nilitunda matawi, katengeneza titi, kachukua matawi tena nikayafinya, katengeneza titi, nikajikuta nimepata matiti yangu.
Truly, I plucked the leaves and faked my breast. I plucked more leaves and tied them and faked another breast. Then I got my fake breast.
Maana hapo nyuma nilisikia wamama wakisema mtu anayetongozwa huwa ni msichana na mama.
Because behind I heard women saying, one who is seduced, normally it's a lady and a mother.
Na mimi nami nikawa ni mtoto na nasikia wananena mzee fulani hana akili, juzi alitongoza mtoto wa fulani, na mtoto wa fulani ni rika na mtoto wake.
And I was still young, and I heard them talking. This man has no understanding. The other day he seduced someone's girl. And that girl was my age mate.
Sasa mimi pale na utoto wangu ni mtoto kweli, lakini nina ufahamu na nina mawazo marefu.
Now I was still young at that time. I was still young, but I had some understanding with me. And I had lengthy thoughts.
Nikauliza, uzinifu ni nini?
I asked, what does it mean, adultery?
Nini kutongozwa ni nini?
What does it mean? What does it mean to be seduced?
Sasa nikasema, wamesema kutongozwa, anayetongozwa ni msichana au mama.
So I said, seduction was seduced is a lady or mother.
Mimi ni mtoto, sijajaa hata matiti, nitapataje kutongozwa mimi?
I'm still young. I've not known anything to me. How will I be seduced without breast?
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know being seduced.
Sielewi ni neno gani, sielewi lina ubaya gani, sielewi ni kitu gani, nataka nijue kutongozwa.
I didn't understand the matter. I didn't understand the evil. I didn't understand the case. I want to know being seduced.
Basi nikiwa najiuliza vile, ndio siku moja jioni nilipotumwa na mama dukani,
So, talking to myself that way, one evening I was sent by my mother to the shop.
mvua imenyesha, miti imejaa matawi.
It had rained. The trees were full of leaves.
Basi nikakuta mti mmoja umejaa matawi mapana mapana, lakini ukiyafinya yanatulia.
So I found one tree, very bushy. But when you press them, they settle.
Basi nikatunda, nikiyatuliza, nikiweka kwa kifua.
So I faked them and put on my breast.
Huyo pepo akaniambia, sasa tembea hivi, maana ukitembea kawaida yataanguka.
The devil told me, now you walk ahead. Because once you bend down, they'll fall down.
Tembea hivi uyazuie.
You walk straight.
Basi nikatembea, nikawa niko katika njia ya kichochoro, nikatokezea barabarani ambapo jioni jioni vijana wako.
So I walked straight. I was in a footpath somewhere around evening where the boys normally stand.
Basi nikakuta vijana makundi matatu.
So I found three groups of boys.
Amen.
Amen.
Nikawasalimia.
I greeted them.
Nikasikia mmoja anasema, huyu ni wangu huyu.
I heard one saying, this is mine here.
Akaambia na mwenzake, huyu si mtoto wa fulani, na fulani si ni babako mdogo?
He told his fellow, this is somebody's girl here. And so and so is your uncle.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Okay, it's very true.
Mimi huku na wasongelea.
I was moving closer to them.
Kawasalimia nikapita.
I greeted them and passed by them.
Nikasema labda wale wa katikati.
I said, more are still ahead.
Ikawa ni ndugu zangu hivyo hivyo.
They were still my siblings.
Kawasalimia nikapita.
I greeted them and passed.
Kundi la tatu hivyo hivyo.
Another group the same.
Ikawa ni binamu zangu.
They were my cousins.
Nikawasalimia nikapita.
I greeted them and passed.
Wakaniuliza, unaenda wapi?
They asked me where I'm going.
Nimetumwa dukani. Haya, haraka.
I've been sent to the shop quickly.
Jioni imefika.
Quickly, come back.
Jua limeenda hata kunaanza kuja giza.
The sun had set. Now some darkness was coming in.
Kakimbia nikarudi.
I went to the shop and came back home.
Nikawakuta wale wale.
I found them in there.
Basi nikashika kichochoro cha kwetu.
So I took another path back home.
Nikaenda, nilipoanza kuona nyumba za kwetu zile, nilikuwa yale matiti bado niko nayo.
I went. When I started seeing our houses, I had my fake breast.
Nikasikia sasa haya ukienda nayo utashangaza.
I heard when you go, I felt in me, should I go with the same? I'll surprise people at home.
Basi nikatoa upande huu, nikayatupa huku na nena naye, endeni zenu, hamujanisaidia kujua kutongozwa.
So I removed them one side. I threw them speaking, go thy way. You've not helped me to know what it means to be seduced.
Nikatoa na huku, endeni zenu, hamujanisaidia kujua kutongozwa.
I took this other side and threw. You've not helped me to know how it means to be seduced.
Amen.
Amen.
Sasa siku ile ilipofunuliwa TV yangu hapo, missionary akiendelea kuhubiri, ndipo naulizwa ile ni nani?
So when that cassette was open, missionary was still preaching. I was asked, who is this here?
Nikasema ni mimi.
I said, it's me.
Wafanya nini?
What are you doing?
Natunda matawi nitengeneze matiti yangu.
I'm plucking leaves to fake my own breast.
Ufanye nini?
To be done what?
Nitongozwe.
To be seduced.
Kutongozwa ni nini?
What does it mean to be seduced?
Nilipofika pale nikaletewa, nikatamka ni uzinifu.
When I got to that level, now the meaning was brought to me, adultery.
Basi pale pale hata mimi mwenyewe nikashangaa.
So right there, I was surprised, really.
Yaani mimi nateswa na hii kaswende kwa ajili ya lile nililolifanya.
So I'm suffering by this syphilis because of what I did.
Nimetamka mwenyewe ni uzinifu.
I've uttered myself, it's adultery.
Kutongozwa ni nini? Nikajibu uzinifu.
What does it mean to be seduced? Adultery. I told myself that way.
Basi pale pale nikashangaa.
So right there, I was surprised.
Huku nikarudia missionary sasa, maana nilikuwa naendelea na ile picha yangu.
I went back to missionary again because I was still going on with my projection.
Basi nimekubali na nimeelewa kabisa, kumbe mimi nateseka kwa ajili ya lile tendo nililolifanya, kutengeneza matiti ndiyo msichana nitongozwe.
So I had accepted and I understood clearly. So I'm suffering because of the act I committed, faking the breast for me to be seduced.
Nimeelewa kutongozwa ni uzinifu.
I understood seduction means adultery.
Amen.
Amen.
Basi niliteseka mimi na hiyo kaswende.
So I really suffered by the syphilis.
Nikienda haja kubwa ni ngumu mpaka nikatike, nianze kuvuja kutoa na damu, ndipo sasa
When I got to relieve myself, long call was very tough. It's until I cut myself and start bleeding. That's when
nitoke hapo.
I get out of there.
Nitamaliza masaa 2 chooni, maana kila siku ni kidonda kinatoneshwa.
I'll stay for 2 hours in the pit latrine because every morning the wound is being refreshed.
Alhamisi yake nikaenda kumuona mzee wa kanisa, nikamwambia mimi nashukuru kwa injili ya jana,
Thursday, I went to see the church elder. I told him I'm grateful for the gospel we heard yesterday, how missionary preached.
vile missionary alivyohubiri. Mimi nimeteseka na kaswende, lakini jana nilipata ufahamu.
I've really suffered because of syphilis, but yesterday I got the understanding.
Nikamwelezea.
I told him,
Yule mzee alinyamaza
this man was so quiet from there,
kiasi cha robo saa.
around 15 minutes.
Alafu akaniambia, mhubiri mwenzangu, hili neno lilofanya ni kubwa.
Then he told me, my fellow preacher, what you did is so big here.
Yaani huna matiti, ukaona Mungu anakuchelewesha, ukatengeneza matiti yako ili utongozwe, na kutongozwa ni uzinifu.
You know you fake your breast. Then you felt God is delaying it. You faked your own breast for you to be seduced. And seduction means adultery.
Nikamwambia nilijua jana.
I told him I knew yesterday.
Nimeshindana sana na missionary.
I've really been arguing with missionary.
Hata nakuomba uende umshuhudie vile Mungu wake alivyonijalia kuelewa jana.
In fact, I asked him, you go and testify to him. How is God enabled me to understand yesterday?
Basi ile mhubiri akaanza kunifundisha, huna matiti, ukaunda matiti yako.
So the preacher started teaching me. Faking breast. You faked your own breast. Really?
Hii ni dhambi mbaya.
This is a very bad sin here.
Akaniambia bidii ile uliyokuwa nayo ya kutafuta kutongozwa, ukatengeneza matiti yako, haya bidii hii nakwambia hivi, geuza hii bidii hapa kwa Mungu sasa.
He told me, the same diligence you had to seek seduction, then you faked your own breast. Now the same diligence, I tell you this, change it to God now.
Uende umlilie Mungu, umwambie Mungu nisamehe, kumbe iliyokuwa ndani mwangu ni roho ya umalaya.
You can cry to God and tell God, forgive me. What I had in me was a spirit of, because a prostitute is the one doing such issues like this one here.
Maana malaya ndiyo ana mambo kama haya. Basi nikashangaa, malaya malaya tena?
So I was surprised, a prostitute again. Prostitute, really?
Si malaya ni mtu wa waume wengi?
No, a prostitute is one with many men.
Na mimi hata sikutenda hayo.
And I didn't even commit that.
Nikaelewa tena, nikamwambia shetani toka.
I understood and told the devil, you leave me.
Hii ni roho ya umalaya kweli.
This is a spirit of prostitution here.
Nitaenda nimlilie Mungu na hakika nitasamehewa.
I'll go and cry to God. And I was certain I'll be forgiven.
Basi nikaenda ndugu zangu, nikaagana na ile mhubiri, kaachana naye.
So I went, brethren. I went and befriended the preacher. Then I went home.
Nilianza njiani, kumbe mimi Mungu ninashindana na mtumishi wako, ninashindana na roho yako ya kuokoa, na kumbe mimi ni mzinifu, tena nina roho ya umalaya.
I started on my way. So me, God, I'm arguing with your servant. I'm arguing with your saving spirit. Yet I'm adulterous. Again, I have a spirit, the spirit of prostitution.
Akaniambia kuna roho ya umalaya na kuna umalaya wenyewe.
He told me the spirit of prostitution. And there's real prostitution.
Sasa wewe una ile roho ya umalaya.
Now you have the spirit of prostitution. Of prostitution.
Wapendwa, nilienda nikaendelea na ombi lile, na ombi lile, na ombi lile.
Brethren, I went. I continued. And again, with the same prayer, with the same prayer.
Sikujua nimepona lini.
I didn't know when I was healed.
Lakini kufikia Alhamisi, kama ile iliyopita nilionena hii dhambi, kufikia Alhamisi nikaenda nikafanya haja zangu kawaida, nimesahaulishwa kabisa na yale mateso hakuna tena.
But come Thursday, like the pastor and I talked about this sin. Come the following Thursday, I went and did my errands. I was made to forget totally. And there was no suffering in me anymore.
Nilipomaliza haja zangu nafungua mlango nitoke, nikaona kama mtu amekuja akanishika bega, akaniuliza, je, wajua ulipona?
When I finished all my errands, I felt like one has come and touched me on my hold. He asked me, do you know you are healed?
Nikasema ni kweli nimepona, sina mateso tena, haja si ngumu tena, simalizi masaa chooni tena, ni kweli nimepona.
I said, it's true. I'm healed. I don't have any suffering anymore. My stool is not tough anymore. I no longer stay in the, but truly I'm healed.
Basi hapo mlangoni wa choo nikapiga makofi nikirukaruka,
So I clapped and chanted.
nikasema sasa naenda kwa yule mhubiri, niende nimshuhudie.
I said, so now I'm going to this preacher. I'm going to testify to him.
Kabadilisha nguo zangu nikaja kanisani, nikamfuata ofisini.
So I prepared my clothes and came to church. I followed him in the office.
Alikuwa ni Pastor Hari.
It was Pastor Harry.
Nikamfuata pale pale ofisini, akaniuliza na mashauri tena.
I followed him in the office. He asked me, do you have any counseling anymore?
Kamwambia mimi nimekuja kwa ushuhuda, nimekuja kukuambia Mungu akubariki sana.
I told him I've come because of a testimony. I've come to tell you, may God bless you so much.
Shetani aliniambia lile neno liloniagiza ni gumu, lakini kwa hakika kumbe nilikuwa na roho ya umalaya.
The devil told me whatever he told me is difficult. But certainly I was saved from the spirit of prostitution.
Ninakuhakikishia mimi nimepona, zile hali haziko tena, zilienda, sijui zilienda lini.
I'm proving to you I'm healed. Those conditions went away totally.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu, kwa ajili ya Mungu wa missionary.
I'm okay in the name of Jesus because of God of missionary.
Akasema Akasema ni ushuhuda wa imani au uliokamilika?
I said, he said, is it a complete
Nikamwambia ni ushuhuda uliokamilika, nimepona, nimepona, ni mzima.
I told him it's complete wellness, I'm healed and I'm okay.
Amen.
Amen.
Akaniuliza, je, waweza ukashuhudia makanisani?
He asked me, can you testify in churches?
Nikamwambia, Pastor, mimi nimeteseka na hali hii.
I told him, Pastor, I've really suffered in this condition.
Si ikiwa nashuhudia, si nitasema nilikuwa.
Testifying, I will say I was.
Siko hivyo tena.
I'm no more the same.
Nitashuhudia, nitashuhudia, maana kazi hizi ni Mungu alizozifanya ndani mwangu, hakuna aibu.
I'll go testify because it's God who did in me, no shame.
Sioni aibu tena.
I'm not ashamed anymore.
Sitaogopa tena.
I won't fear anymore.
Tusomee kwa kifungu.
Read for us again the same.
Biblia inasema, kwa nini niogope siku za ubaya wangu, ambao wengi wetu tunaogopa hizo siku za ubaya wetu.
The Bible says, why should I fear my days of evil? That many of us, we fear our days of evil.
Kunena ulilolifanya, kunena linalokutesa.
Speaking what you committed. Speaking what is making you suffer.
Kwa nini uko hivyo? Kwa nini ukae na mateso?
Why are you in that condition? Why should you stay in condition?
Wewe waogopa.
But you fear.
Biblia inasema waogopa na mabaya yamekuzunguka miguuni mwako, mabaya yamekuzunguka mwilini mwako, mabaya umeyavaa yako maishani mwako, ambayo ni magonjwa ambayo umekaa naye miaka.
The Bible says, you fear, and all this is compassing around your feet. Evil is compassing around your body. You are wearing the evil in your life, which is sicknesses that you've stayed with for years.
Tusomee.
Read for us.
Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
Wherefore should I fear in the days of evil, when the iniquity of my heels shall compass me about?
Kwa nini niogope siku za uovu?
Why should I fear the days of evil?
Yale uliyokuwa ukiyafanya ni wakati wa uovu, ni siku za uovu.
What you used to do in your days of evil? Days of evil.
Ulitenda vile maana ulikuwa katika siku za uovu.
You did so because you dwelt in the days of evil.
Ulienda kinyume cha Mungu maana ilikuwa ni wakati wa uovu.
You went contrary to God because it was a time of evil.
Biblia inasema, kwa nini niogope sasa siku za uovu?
The Bible says, why should I fear now? The days of evil.
Kunena, kutengeneza yale ambayo niliyatenda na yameniletea magonjwa, yameniletea shida.
Speaking and amending what I committed, and it has brought me diseases. It has brought me problems.
Kwa nini niogope?
Why should I fear?
Mungu anataka vile shetani alivyokuonea akakufanya ukamwacha Mungu, ukaenda kinyume cha Mungu.
God wants the way the devil pressed you and made you to forsake God. Then you went contrary to God.
Biblia inasema kwa nini uogope?
The Bible says,
Na unaishi kwa kuogopa, unakaa kwa kuogopa, wasema nitaanzia wapi?
and you can't be saved. You are dwelling in fear. And you're asking yourself, where will I start from?
Zilikuwa ni siku za uovu.
Those were days of evil.
Ulifanya yale maana ilikuwa ni siku za uovu.
You did so because there were days of evil.
Mabaya yamekuzunguka, mabaya yako mwilini, unaumwa na kichwa, kiuno huwezi, kaswende ziko mwilini, magonjwa yako mwilini.
Evil is surrounding you now. Evil in your body. You have headache with you. Your waist is the syphilis in your body. The diseases in your body.
Mungu anakuambia kama si uoga wako wa kuogopa siku za uovu na mabaya yamekuzunguka, ungekuwa umepona ukawekwa huru.
God is telling you, if it's not your fear, fearing the days of evil, and the evil is surrounding you, you would have been healed long time ago.
Amen.
Amen.